Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na semina na mimi nimekuwa nafundisha jambo ambalo ni kubwa sana sana na lenye umuhimu mkubwa. Mitume walio kuwepo wakati Kristo Yesu akianzisha kanisa, kupitia wao walijenga msingi wa imani, na ule msingi wa imani ulijengwa katika mafundisho walioyafundisha kila siku kwa kanisa, na mafundisho yale wakayaita fundisho la mitume. Walikuwa na mafundisho yanayolijenga kanisa katika imani ya Yesu Kristo, na mafundisho yale yalikuwa ni mafundisho maalum sana, si tu kwamba yalifundishwa, lakini pia yalilindwa. Waliyafundisha, na baada ya kuwa wanayafundisha waliyalinda na aina dhidi ya aina yoyote ya upotoshaji au ya ukengeufu. Na kulipotokea wakati wote viashiria vinavyotaka kupotosha au kukengeusha yale mafundisho yaliyowekwa kama msingi wa kulijenga kanisa la Agano Jipya, mitume walitumia nguvu nyingi na ukali mkubwa kuyakemea yote yaliyotaka kuja tofauti na yale mafundisho yaliyokuwa yakiitwa fundisho la mitume au doctrine of the apostles. Kwa hiyo kukawa na maeneo kadha wa kadha tunawaona mitume wakitumia maneno makali ya kukemea. Kwa mfano, tunamwona Paulo siku moja akikemea tena mtume mwenzake kwa sababu ametaka kupotosha, ametaka kuwafanya watu wa mataifa kama wokovu waliopokea si halisi, na kwa hiyo wanaweza kabaguliwa kunapokuwepo na Wayahudi. Na kaandika kwenye waraka akasema, Kefa nilimkemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeona tena akikemea kwa nguvu nyingi katika kanisa la Galatia walipokutana na Wayahudi kwenye kanisa la Galatia wakataka kupotosha yale mafundisho. Paulo alitumia nguvu nyingi akawakemea, akawaambia, ninyi wa Galatia, nani aliwaroga ambao mlianza katika roho, sasa mnataka kumaliza katika mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine Yohana alikemea akasema, mtu yeyote akitaka kufundisha fundisho tofauti na hili msimkaribishe. Mtu akija akaja na fundisho tofauti au asilete fundisho hili, msimkaribishe nyumbani kwenu na wala msimpe salamu. Haleluya, haleluya. Paulo kwa Wagalatia pia akasema kwamba mtu akifundisha tofauti na haya alaaniwe. Yote ilikuwa ni namna ya kuonyesha kwamba wale mitume wa kwanza walifundisha mafundisho ya imani katika Kristo, lakini hawakuwafundisha tu, wakarudi kuhakikisha kwamba mafundisho yale yanalindwa, yasipotoshwe wala yasiondolewe katika ukweli wake. Waliyalinda kwa nguvu nyingi, na kila kulikotokea kiashiria cha kuyapotosha walikuwa wakali na walitumia maneno makali na mamlaka kuyakemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mimi nimeanzisha somo hili sasa kama miezi iliyopita miwili, Naendelea kulifundisha somo linaloitwa Mtaifahamu Kweli, na nimefundisha kwamba huwezi ukasema kwamba hiki ni uongo kama huna uwezo wa kusema kilichotakiwa kuwa kweli ni hiki. Kwa nilitumia muda mwingi sana kufundisha kweli ya Mungu ni nini. Nifanya semina kama mbili za miezi miwili tofauti nikifundisha kweli ya Mungu ni nini. Na baada ya kumaliza kufundisha kweli ya Mungu, nimeanza kufundisha sasa kipi ni uongo. Kwa sababu najua nafundisha watu ambao wanajua kipi ni kweli. Kwa hiyo ninapofundisha watu wanaojua kipi ni kweli, ni rahisi kuambia kwamba hiki ndicho uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefikia kwenye kipengele kinachoitwa uongo tunaouamini. The lies that we believe. The lies that we believe. Uongo ambao tunauamini. Nimefundisha katikati ya wiki na leo nahitimisha kipengele hicho, Mungu akinijalia. Nisipohitimisha nitakukaribisha kuja kusikiliza hitimisho siku ya Jumatano wiki inayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nisome maandiko haya ya msingi. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Neno hilo wengine watajitenga na imani, maana yake ujumbe huu unawahusu watu walio katika imani. Maana hakuna mtu anajitenga na imani kama hakuwa katika imani. Anajitenga na imani ni aliye na imani tayari, au ni aliye katika imani tayari. Sasa Biblia inasema siku za mwisho wengine walio wa imani watajitenga na imani, wataanza kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haleluya, haleluya. Lakini pia haya maneno niliyafundisha katikati ya wiki, kwa hiyo sitoi ufafanuzi wote, nasoma kwa sababu yanaongoza kile unachotaka kusema. Lakini pia waraka huo huo wa pili sura ya 3 mstari wa 13, nianze wa 12 mpaka wa 14. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya, watu gani? Wabaya na wadanganyaji. Na watu gani? Na wadanganyaji. Hapa tunazungumza ndani ya kanisa, watu wabaya na wadanganyaji ndani ya mzunguko wa huduma za kanisa wataendelea. Watafanyaje? Hawatakoma, watakuwepo. Ndio maana lazima tufundishe, kwa sababu wadanganyaji wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya, lakini wakigeuka na wao pia wanadanganya, kwa sababu wamedanganyika na wao. Wakidanganya na kudanganyika, mtakidanganyika lazima atakachopelekea mtu mwingine ni hicho hicho cha uongo. Atadanganyika, lakini atakuwa pia anadanganya. Ukiamini uongo utahubiri uongo. Haleluya! Ukipokea uongo utafundisha uongo. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna Mzunguko seko ya kudanganya na kudanganyika isiyokatika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 10 nasema, bali wewe, mwambie jirani yako, geukie mhubiri, mwambie bali wewe, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Moja ya shida iliyopo, tuna kundi kubwa la waamini wasiojua wanajifunza kwa nani. Ndiyo shida kubwa na ndiyo mlango mkubwa wa uongo unavyotembea. Tuna kundi kubwa la waaminio ambao kimaalumu hawajui wanajifunza kwa nani. Wanadaka chochote mahali popote, hawajui wapi hasa ndio mahali pao pa kisima cha kujifunzia, hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema utakaa kwa mambo uliyofundishwa kwa sababu pia unafahamu nani alikufundisha. Haleluya! Kama hujui nani alikufundisha, utadaka yoyote. Mwalimu wa Sunday School ametupa mifano leo asubuhi, anasema kuna mtu yuko Gilgali, lakini kumsikiliza vizuri, yeye ni mwanafunzi wa fulani, yuko mahali fulani, au kwenye televisheni au popote. Haleluya, watu wa Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Hajui aliyemfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo yanayoashiria kwamba tuna uongo lakini tunauamini, vitu ambavyo vinaashiria uongo unaoaminika. Vingine nimevisema katikati ya wiki na sirudi nyuma tena, naanzia nilipokomea. Nilikuwa nataja kingine. Sasa waliokuwepo Ijumaa na Jumaa na Alhamisi na Jumatano wanajua nilisema kipi. Sasa nasema kingine. Kwangu mimi nimeandika namba 5, sijajua kila mtu ana uandikaji wake wa notes, kila mmoja na namba yake hapo alipofikia, lakini kwangu ni 5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uongo mmoja wapo tunaoamini ni kuhalalisha kosa kwa sababu hatujaona adhabu ya papo kwa papo, na kuharamisha haki kwa sababu hatujaona matokeo ya papo kwa. Mara nyingi tunapokosea tunadanganyika kudhani kwa kuwa bado nikikosea nikaenda kwenye maombi nikaona lugha inakuja, niko sawa. Nilitarajia adhabu, lakini naona roho bado ninaye, nanena kwa lugha. Kwetu sisi wahubiri, natenda kosa au dhambi, nikienda kwenye huduma naona mambo yanaenda, watu wanaokoka, wagonjwa wanapona, mapepo yanatoka, naona kama upako upo, inanifutia majuto ya dhambi au kosa nilofanya, kwa sababu nimeona sikupata adhabu ya papo kwa hapo. Badala yake naona mambo kama yanaendelea kuwa sawa. Nakosea, naamini Mungu ataniacha, kazi zangu zitaanza kuharibika, naona zinaendelea kwenda vizuri.
Halafu najiaminisha kwamba ile kosa si shida kubwa. Tunakwenda pamoja. Huo ni mmoja wa uongo unaoaminiwa, kuamini kwamba kosa limekuwa halali kwa sababu adhabu ya papo kwa papo haikutokea. Lakini wakati huo huo pia tunaharamisha haki kwa sababu pia hatukupata baraka za papo kwa papo. Haleluya! Unaabudu, unajitoa kwa Bwana, unafanya vitu vingi, unampenda Yesu, baadaye ulitarajia kama alivyosema Mungu ataanza kupigania vita vyako, atakushindia. Unaona ndio vita vinazidi kukua, mwisho unasema nasali nini sasa? Unaona mtu anaanza kurudi nyuma kwa sababu ameona alichodhani kingekuwa sababu ya Mungu kumtetea, anaona kama Mungu hajamtetea, kwa anakiharamisha. Unatoa sadaka nzuri tu ya ujenzi, ya uhubiri Injili, ya vitu gani unafanya, halafu kesho yake naenda kwenye biashara unadhulumiwa. Sasa sadaka yangu Mungu, mbona hukulinda hela zangu na jana nimetoa? Haleluya! Unatoka hapo umekata tamaa, unasema kama ndio hivyo sitatoa tena, kumbe haifanyi kazi. Unaharamisha haki kwa sababu hukupata matokeo ya papo kwa papo. Nao ni uongo mwingine tunaouamini, na watu wanaishi hivyo, watu wanatembea na watu wanaathiriwa na hiyo, wanatembea na hiyo. Jina la Yesu ibarikiwe. Wanaharamisha maisha ya kimungu anayoyaishi kwa sababu walitegemea kwa kuishi maisha hayo Mungu angefanya hivi, halafu anaona Mungu amechelewa kufanya. Haleluya! Na wengine wanahalalisha mapotovu walionayo kwa sababu wanaona hawakuadhibiwa hapo hapo. Kuna mambo yameendelea kuwaendea sawa, wanadhani hiyo kosa sio kosa tena na haihesabiki kwa Mungu. That is the lie you believe. Tunakwenda pamoja? Huo ni uongo unaoaminiwa. Naomba maandiko haya tuyatumie. Zaburi 50. Kwa hiyo hali ya kuhalalisha kosa, Zaburi 50 inasema kwamba mstari wa 16 hadi 21 inasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe ukuitangaza sheria yangu na kuliweka agano la kinywa langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Sema Bwana akanyamaza. Sasa unaona Bwana amenyamaza, ulidhani kipigo kingefuata, halafu Bwana amenyamaza, unadhani haina shida, ni halali hiyo. Anasema ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Hiyo ndio shida tunayokuwa nayo, tunamweka Mungu kwenye grade ya ufahamu wetu. Tunadhani Mungu ana hasira za kibinadamu, kwa hiyo ukikosea anakutukana hapo hapo au anakupiga fimbo hapo hapo. Mungu sio mtu. Mungu akasiriki kama mnavyokasirika. Wewe mtu akikuongelesha vibaya tu umeshafyonya, umeshatoa tusi. Mungu si wa hivyo. Mwambie jirani yako, Mungu sio wa hivyo. Usimfanye Mungu ni kama wewe. Mungu anaweza akakuacha hata miaka 20 ukadanganyika, ukadhani mambo yako sawa, kwa sababu Mungu sio wa hivyo. Biblia inasema si mwepesi wa nini? Ni mwenye upole mwingi. Si mwepesi wa hasira, ni mwenye upole mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Haleluya.
Lakini wakati mwingine tunajiondolea haki kama nilivyosema, Malaki sura ya 3 na mstari wa 13 mpaka 18 utasoma mwenyewe. Lakini kuna watu walifanya kazi ya Mungu kwa bidii, wakaona mambo hayaendi, magonjwa yanazidi kupita nyumbani kwao, shida mbalimbali zinapita, wakasema tumegundua kumtumikia Mungu hakuna faida. Mlishasoma hayo maandiko, mtasoma. Wakasema tumeona kumtumikia Mungu hakuna faida, waovu ndio waponywao, watungao hila si ndio waliojengwao. Wakasema maneno ya ajabu sana, kwa sababu wanaharamisha haki, kwa sababu hawajaona matokeo ya mema waliotenda. Jina la Yesu libarikiwe. Hao nao wapo hapa, hao nao wamo ndani ya kanisa. Wengine wameacha wokovu, wengine wameacha huduma, wengine wameacha kupenda ndugu, wengine wameacha kujitoa kama walivyokuwa wanajitoa, wengine wameacha ibada, watu wameacha vitu vingi, wamejikatisha tamaa wenyewe kwa kudhani walivyokuwa haijafanya kazi, walivyoishi kikamilifu kwa Mungu haikutoa majibu. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini ina majibu. Ukiendelea kusoma pale mbele, kuna ndugu wengine walijitahidi, wakatiana moyo, wakasemezana wao kwa wao, wakatiana moyo, na baadaye Mungu akawaona akasema, hawa ndio hazina yangu hasa, nitawaachilia kama mtu anavyomwachilia mwanawe mwenyewe ampendaye. Halafu watu watakuja, watarudi na watapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Yaani usione imechelewa, it is coming. Mungu atafika, utafika mahali fulani, hata kama umefanya kama Mordekai, umetetea mfalme, umemnusuru kufa, halafu wakakuweka mlangoni, adui wakamweka juu yako, bado inakuja, bado inakuja. Anasema mtarudi na kupambanua kati ya yeye mchaye Mungu na yeye asiyemcha, kati ya yeye mtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Itakuja. Endelea, usijihukumu, usijiondolee nafasi yako, endelea. Jambo lingine, lakini kabla sijasoma hilo, andika na hili andiko, Galatia 6:7 mpaka 8. Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho alichovuna. Anasema apandaye kwa Roho atavuna kwa Roho, au atavuna uzima wa milele. Kwa kama unapanda kwa Roho ukaona matokeo yanachelewa, endelea tu kupanda kwa Roho. Endelea kupanda kwa Roho. Nasema endelea kupanda kwa Roho, usichoke kupanda kwa Roho. Kama unapanda kwa Roho, panda kwa Roho bila kuacha. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kila pandacho mtu ndicho anachovuna. Utavuna tu kwa Roho. Inawezekana leo unaona kama umechelewa, lakini utavuna tu kwa Roho, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Na kama unapanda kwa mwili, bora uache sasa uanze kupanda kwa Roho. Lakini ukienda kupanda kwa mwili, uwe na hakika. Haleluya! Amesema apande kwa mwili atavuna uharibifu. Yaani expect kwamba kuna siku uharibifu unakuja. We unajifariji mambo yanaenda sawa, lakini nakuhakikishia ukiendelea hivyo kuna siku uharibifu utakuja. Kwa sababu kama unapanda kwa mwili haitaepukika, kuna siku ya kuvuna uharibifu ipo tu, inaweza ikachelewa. Kuna mambo yanaendelea kuwa kama yalivyo, lakini kuna siku utavuna uharibifu. Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, uongo tunaoamini, kuamini kwamba baraka ninazozipokea kutoka kwa Mungu pamoja na matendo makuu Mungu anayonitendea ni kiashiria cha haki yangu mbele za Mungu. Kuamini kwamba baraka ninazozipokea na matendo makuu ninayotendewa na Mungu yanaashiria kwamba Mungu anajibu haki nilionayo mbele za Mungu, ananilipa kwa haki nilionayo. Tunakwenda pamoja. Huo nao ni uongo mwingine, na kuna watu wanaishi hivyo, wanataka kudhani kwamba haki inapatikana kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna watu wanaishi hivyo na wanaamini hivyo, lakini Naomba unisikilize. Mistari nitakuwa sisomi kwa sababu ya muda, nitakuwa nakutajia mistari. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6, andika. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6, andika. Alafu andika Mathayo 7 sura ya Mathayo 7 mstari wa 15 mpaka 23. Mathayo 7 mstari wa 15 mpaka 23. Halafu andike na Luka sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Tutaendelea. Haleluya. Hii utasoma. Lakini ile Kumbukumbu la Torati inaongelea Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba huko mnapokwenda Mungu ataondoa wale mataifa yenye nguvu makubwa ambao ninyi hamna nguvu za kulingana nao kabisa, ataondoa mbele yenu na kadhalika, atawapa nchi nzuri, lakini msije mkasema ni kwa haki yako. Sije ukasema Mungu amewaondoa wale akakupa wewe kwa sababu ya haki yako. Amewaondoa kwa sababu ya maovu yao, lakini si kwa sababu ya haki yako. Akaambia usije ukasahau kwamba naye hapo nyuma kidogo ulimtia kasirani. Haleluya. Usisahau ulimtia kasirani kule Horeb. Kwa hawaondoi kwa sababu ya haki yako, anaondoa kwa sababu ya maovu yao. Haleluya. Lakini Mathayo anaongelea habari ya watu wanatenda miujiza, halafu siku ya hukumu Yesu akawaambia ni ondokeni kwangu mtendao maovu. Miujiza walitenda, hawakutenda. Je, Mungu aliwatumia kwa haki yao? Na kama ni kwa haki yao, kwa nini anawaambia ondokeni mnaotenda maovu? Mungu aliwatumia kwa sababu ya mahitaji ya watu waliokuwa anawahudumia. Mungu alihurumia watu waliokuwa na mahitaji. Huyo mtu anawatamkia neno lake, Mungu anawaponya kwa sababu ya mahitaji yao, wala si kwa haki ya huyu. Na ndio maana mimi nimesema katika kanisa naloongoza, nimesema tutatambua mtumishi wa Mungu kwa maadili, wala si kwa upako. Tutambua mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu kwa maadili, sio kwa upako. Jina la Yesu libarikiwe. Hawa wanatoa pepo na wanaponya wagonjwa, wana upako. Wanahubiri injili, watu wanaokoka, wana upako. Lakini mwisho Mungu anasema ondokeni, hata sikuwajua, waovu, waovu ninyi. Hawakuponya kwa sababu ya haki yao. Wana shuhuda nyingi kubwa kubwa, lakini si za haki yao. Ni rehema za Mungu, ni rehema za Mungu kwa watu. Mungu anakuponya kwa rehema zake. Si ukasema mimi Mungu ameniponya, mimi ni mwenye haki, ameniponya, nimeomba, amekutendea kwa sababu ana sababu ya kukutendea. Pengine anakuvumilia, anataka mjue. Aliwaambia wana wa Israeli, kwa nini Mungu amewatoa huko akavusha hivi, akawalisha mana, akafanya nini? Anataka nini kwenu? Anataka mche, mpende, mtumikie kwa moyo. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuwatendea kwa sababu tayari mnamcha, amewatendea kwa sababu anataka muone Mungu ni mwema na ninyi muanze kumcha. Jina la Yesu libarikiwe. Usidanganyike hivyo. Na kuna watu wanaishi katika kuridhika huko kwa udanganyifu, wanajidanganya. That's one of the lies that we believe. Moja uongo ambayo watu wanauamini, huo ni uongo. Kwa hiyo anaposema wataacha imani, wataanza kusikiliza roho zidanganyazo. That is one of the doctrine of the devils. Hiyo ni moja wapo ya mafundisho ya kishetani, kukufanya uendelee kupotea huku kidhani unaona, uendelee kuwa kipofu huku unadhani unaona. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu Kristo. Wangapi tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Luka, Yesu anatuma watu wawili wawili. Kuna ambaye hakuponya mgonjwa. Sorry, alituma thenashara. Walirudi na shuhuda, hawakurudi na shuhuda. Warudi wameponya, hawajaponya. Walitoa pepo, hawakutoa. Lakini Yuda hakuwa naiba hera.
Je, hakutoa pepo? Hakuponya wagonjwa? Na hela naiba? Sasa ametoa pepo kwa haki yake? Jamani, Yuda alitoa pepo kwa haki yake? Yuda aliponya wagonjwa kwa haki yake? Hapana. Matendo Mungu anakutendea ni kitu kingine na haki ni kitu kingine. Usidanganyike ukaviunganisha, ni kitu kingine. Hivi Yesu alipowapa wanafunzi wake vikapu vya kugawa mikate, Yuda alikuwa na kikapu? Hakuwa nacho. Alitembeza kikapu? Hakutembeza. Mikate kwenye kikapu cha Yuda iliongezeka? Haikuongezeka? Iliongezeka kwa haki yake. Alilisha maelfu ya watu kwa haki yake? Hapana. Kwanza wote walikuwa hawana imani. Yaani pale walilisha watu wala si kwa sababu ya imani yao. Wote walikuwa hata hawana imani. Halafu wachoyo wote. Mama Mungu, tuna kidogo tu hakiwatoshi. Waambie wakaenda waende wakajinunua, sasa walisheni ninyi. Wachoyo watupu. Haleluya, haleluya. Yaani wamehesabu mikate yao na sema hii mikate tutakula saa ngapi ya jamaa hawaondoki. Ulisha kukaa kwenye nyumba halafu kuna mgeni halafu haondoki na unataka kula na hutaki yale na wewe. Utatengeneza kila mbinu za kumfanya age na anazidisha story. Mwisho wakatoboa, mwalimu waage. Haleluya. Mwalimu waage tukale. Mwalimu akasema wapeni chakula ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna. Kwani mna mingapi? Tuna mikate mitano na samaki. Ni kitu gani hiki? Hela yenyewe tulionao dinari 200, hata tungeenda kununua haitoshi. Yesu akaambia waambie waketisheni sasa. Leteni hiyo mikate. Wote hakuna mwenye imani, wote hakuna mkarimu. Mnanielewa nachoongea? Yaani wote hakuna aliye na imani na wote hakuna mkarimu. Lakini wachoyo, imani hawana, mwingine mwizi. Mwambie jirani yako usijidanganye. Unaotendewa na Mungu ni kitu kingine kabisa, hakina mahusiano na haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ingekuwa haki yetu tusingeokoka. Nani alisamehewa dhambi kwa sababu ametafuta? Nani alimtafuta Mungu akamsamehe dhambi? Si wote Mungu alituita? Si wote Mungu alitutafuta? Kwani tulimtafuta? Si yeye alitutafuta? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lingine, uongo tunaoamini, kuamini kwamba ndoto, maono na sauti zinginezo ni sauti ya Mungu kuliko Biblia. Kuamini kwamba ndoto, maono na sauti zinginezo zote za ulimwengu wa roho tunazozisikia ni sauti ya Mungu kuliko Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imepewa mamlaka ya kuzijaribu au kuzipima ndoto zetu, kuzijaribu na kuzipima sauti za ulimwengu wa roho tunazozisikia, kupima maono tunayoyaona katika ulimwengu wa roho. Lakini Biblia ilishapimwa na kuhakikishwa zamani, haipimi tena na mtu, wala hakuna kitu tena kimepewa mamlaka ya kuipima Biblia, ila Biblia imepewa mamlaka ya kuvipima vingine vyote.
Tunakwenda pamoja? Usifikiri wala usidanganyike ukaacha kufuata misingi na kanuni ya Biblia kwa sababu ya sauti unazosikia na maono unayosikia na kila kitu. Kile unachokisikia nenda kwenye Biblia uone kinakubaliana. Kisipokubaliana kataa. Kuna watu wana utaratibu wa kuempty vichwa vyao. Anasema, anaenda mahali anajiweka sehemu fulani kwenye kakona fulani, anasema nimeondoa kila kitu Mungu kwenye nani, ufahamu wangu wote nimeondoa, nataka Mungu jaze, useme nami nikusikie Bwana. Mungu, ukiondoa ufahamu utadanganywa na hutapambanua. Kwa sababu kinachotusaidia kila tunachokisikia lazima tupambanue, na tunaweza tu kupambanua akili kiwepo. Tunakwenda pamoja? Niliwaambia juzi Jumatano nadhani kama sio Alhamisi, nikawaambia hivi, kwenye maandiko kuna karama ya kupambanua roho, lakini karama ya kupambanua roho si watu wote wanayo. Kwa Mungu alitusaidia kutupa njia nyepesi hata tusio na karama tuweze kupambanua roho, kujaa maarifa ya neno. Maarifa ya neno la Mungu yanakuwezesha kupambanua roho hata kama huna karama ya kupambanua roho. Maarifa ya neno yanakusaidia kupambanua roho hata kama huna karama ya kupambanua roho. Kwa sababu lazima unajua tabia za Mungu na kunena kwake. Biblia imemfunua sana Mungu, tabia zake zote. Kwa chochote kikija na kinanena kwa jina la Bwana, lakini tabia hazifanani za Mungu, naelewa hii inakutilia mashaka. Biblia imefunua tabia zote za shetani. Labda kama wewe sio msomaji wa Biblia, lakini kama ni msomaji wa Biblia utajua tu tabia zote za shetani. Haleluya. Kwani Yesu aliposema tuwatambue manabii wa uongo, alisema tutumie karama ya kupambanua roho? Sasa alisema tutazame tu matunda. Sasa utatazama matunda bila akili? Umesema Mungu, nimeondoa zote, nimejiweka wazi sasa, sema Bwana, sema Bwana. Pepo litasema, utashangaa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Kwa hiyo ni lazima neno la Mungu lipewe nafasi ya kwanza. Kwa Wayunani neno la Mungu tunalichukua katika namna mbili. Kuna namna ya kwanza inaitwa logos. Logos ni neno hili tunalolisoma alilokwisha kulithibitisha Mungu na kulihakikisha kwa tanuru ya moto likathibitika. Anasema katika Zaburi sura ya ngapi hapa? Zaburi sura 12 na mstari wa 6, limejaribiwa, limepimwa, limepitishwa kwenye moto. Haleluya! Hili neno linaitwa logos kwa Kiyunani. Haleluya! Halafu hili tunalopata kwa mafunuo kwa Kiyunani inaitwa rema, R-H-E-M-A, rema. Neno la rema laweza kutoka kwenye maandiko, kasoma andiko lile lile alafu kasikia uhuisho. Kuna kitu Mungu anakuambia kupitia lile andiko. Hiyo ni rema. Haleluya. Ndani ya andiko hilo ukapata Mungu anasema kitu na wewe maalum kwa mazingira na situation ulizo nazo. Hiyo ni rema. Lakini rema pia inaweza kuja kwa ndoto na maono na sauti pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Logos ndiyo inayotawala, ndiyo msingi.
Na tukipata rema kwa namna yote ile, lazima tuangalie lililoandikwa linasemaje kuhusu hiki nilichosikia. Sawa, lazima tuangalie kilichoandikwa kinasemaje kuhusu hiki nilichoona maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe, na hii inawakumba watu walio wavivu kujifunza, lakini pia wanataka wamwone Bwana na Bwana watumie na Bwana aseme nao. Wavivu kujifunza, ila wanataka Mungu aseme nao, Mungu awatumie. Anaenda kwenye ulimwengu wa roho, anakutana sauti asizozielewa, maandiko ya kuzipima hana, anadanganyika. Ndio mtu anaibuka anasema, Mungu ameniambia nitakuwa mimi naitwa Malaika Gabrieli. Kuanzia sasa jina langu limebadilika, sio Eliabu, ni Gabrieli. Mwingine anasema mimi nabii Debora, ukimwangalia ni mwanaume lakini ni nabii Debora. Mwingine nabii Yeremia, ukimwangalia ni mwanamke lakini nabii Yeremia. Mungu amesema na mimi, amenibadilishia jina. Kusikia sauti inayopita maarifa ya neno ulionayo. Tunakwenda pamoja? Unasikia sauti na maono inayopita maarifa ya ujuzi ulio nao. Kwa sababu Mungu hatumii mtu zaidi ya ujuzi alionao. Sawa sawa. Sawa sawa. Hey. Upako ukikosa maarifa unaweza kuwa uganga. Upako ukikosa maarifa unaweza kuwa uganga, na tunaona uganga mwingi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na mtu anakubali kuwa mganga. Watu wanaanza kuwa namwendea, Mungu hajakupa neno langu baba, Mungu hajakupa Mungu anasemaje kuhusu wewe? Kwani mimi ukija unaniuliza Mungu anasemaje na mimi si mwadilifu, nitajionyesha kwamba Mungu hasemi na mimi? Si lazima nitafute cha kukwambia. Si umejileta mwenyewe. Unataka kusikia Mungu anasemaje, na mimi najua kabisa Mungu hajaniambia chochote. Lakini usinione mimi sio wa kiroho na Bwana hasemi na mimi. Nitakwambia Bwana ameniambia 1 2 3. Nimekudanganya sijakudanganya? Nitakwambia Mungu anataka sasa hivi akutoe level moja kiuchumi na kupeleka sehemu nyingine. Anasema leta miguuni pa mtumishi wa Bwana hela zote zilizoko kwenye akaunti yako. Haleluya. Nakuweka. Utaleta hutaleta? Si umejileta, unataka kujua Mungu anasemaje? Na wewe unajua Mungu hasemi na wewe, atasema na wewe kupitia mimi. Lazima niseme. Na mimi nasema wa hivyo wacha waibiwe tu. Niambie jirani yako, hata kama ni wewe, wewe uibiwe tu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wanaibiwa na wacha waibiwe. Unamfanya mtu mganga wako, naye anakubali kuwa mganga wako. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba uandike haya maandiko. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Unabii haukutolewa popote wala kuwafasiriwa popote kama wanavyotaka mtu. Watu wa zamani walifasiri yale wakasema maneno ya Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Nimemisquote, lakini content ni hiyo, yaliyomo ni hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yeremia hii nitaisoma. Wathesalonike 5:19 mpaka 22. Wathesalonike wa kwanza nasema msitweze unabii. Yaani nikisema hayo usije ukasema nimesema unabii usitajwe. Unabii ni huduma inayotoka mbinguni. Sawa? Lazima ukubaliwe na upokelewe kama huduma, kama tunavyopokea uchungaji. Lakini lazima tujue kanuni. Mchungaji ana kanuni zinazomfanya mchungaji. Nabii pia ana kanuni zinazomfanya nabii. Mtume ana kanuni zinazomfanya mtume. Na zote ziko kwenye Biblia, haziko kwenye mafunuo, ziko kwenye Biblia. Narudia tena, kanuni zinazomfanya mtume mtume ziko kwenye Biblia, haziko kwenye sauti za usiku, ziko kwenye Biblia. Kanuni zinazomfanya mwinjilisti anakuwa mwinjilisti ziko kwenye Biblia, haziko kwenye ndoto.
Amina.
Tunakwenda pamoja. Haziko kwenye ndoto, ziko kwenye Biblia. Kanuni za kufanya mchungaji kuwa mchungaji ziko kwenye Biblia, haziko kwenye usingizi wa kuota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hayo tusiyafanye yakawa sauti ya Mungu yakazidi Biblia. Biblia inabaki kuwa ndio sauti ya Mungu mama. Si hata kwenye nchi mnaelewa, kwenye serikali sheria nyingi zinatungwa, zingine za ardhi, zingine za ustawi gani, zingine za nini, lakini kuna katiba. Zote zinaenda ndani ya katiba. Yaani haiwezi kutungwa sheria halafu inatenda kazi tofauti na katiba inavyoelekeza. Katiba ya nchi ndio sheria mama. Ndoto ni za kweli, lakini ziendane na Biblia. Sauti ni za kweli, lakini ziendane na Biblia. Maono ni ya kweli, lakini yaendane na Biblia. Tunakwenda pamoja. Na mtu asikudanganye. Ninachokufundisha ndio msingi wa mafundisho ya mitume waliofundisha. Haleluya. Ninachofundisha ni msingi wa mafundisho mitume waliojenga kanisa la Agano Jipya, ndio msingi walioujenga. Wathesalonike anasema msitweze unabii, msizimishe roho, lakini jaribuni mambo yote. Umeelewa jambo hilo? Msitweze unabii, msizimishe roho, lakini jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Jaribuni mambo yote. Haleluya. Lugha zitakoma, lakini neno linadumu hata. Na Wakristo msiopenda neno, mimi nawahurumia. Rudini kwenye neno. Wacheni maneno kudakadaka, rudini kwenye neno la Mungu. Halafu uanze kujielekeza kujua nani anakufundisha. Nafikiri Paulo alikuwa haelewi, akiwakemea Wakorintho wanaopenda kudakadaka, akaambia mnaweza kuwa na walimu 10,000 lakini baba hamwezi kuwa na wengi. Alikuwa anajenga kitu gani? Ujue unajifunza kwa nani. Lazima ukawa unajua najifunza kwa nani. Akimwandikia Timotheo sura ya 4 waraka wa pili, anawaambia wakaripie wengine, waonye wengine, wakemee wengine, kwa sababu zitakuja nyakati watakataa mafundisho yenye uzima, watajifanyia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Halafu watajizuia wasisikie yaliyo kweli, watageukia hadithi za uongo. Na ndio kipindi tunacho, watu tunaishi na kanisa, watu wanageukia hadithi za uongo, wanaacha neno, wanageukia hadithi za uongo, wanajitengenezea walimu makundi makundi, kila mtu ana mwalimu wake, kila mtu ana mwalimu wake. Acheni hayo maneno.
Mnanielewa watu wa Mungu? Kupotea ni rahisi sana. Kupotea ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi si mkali kama wale wazee wa zamani. Wale wazee walikuwa wakali. Mpaka mtu anawaambia hivi, ninyi mnataka nije na fimbo? Ushawahi kuona Paulo anaandika, anaambia watu hivi, hii mnafanya hii, labda nije na fimbo siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwenye jambo la upotoshaji, uongo wa kupotosha imani, wale wazee walikuwa ni wakali sana. Walikuwa wakali sana. Sisi sio wakali kama wao, na ndio maana pengine mambo yanaendelea kuharibika. Walikuwa wakali. Haleluya. Kupotosha imani ni jambo baya, baya sana. Haleluya. Mtu anayepotosha, Yesu kuonyesha ilivyo serious, alisema inafaa mtu huyu afungiwe jiwe la kusagia, wampeleke kilindini, wamwache huko. Mpotoshaji ni mtu mbaya sana. Mtu anayepotosha imani ya kweli ya Kristo ni mtu mbaya. Yesu alisema huyu atupwe kilindini kuliko kuwa na kwaza hawa wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sisi hapa sio wala hatuna ukali wowote. Ninyi hamja laiti mngekuwa nyakati za Paulo, mngejua ukali dhidi ya imani mbaya ni unafananaje. Mngeishi na Yohana anakuambia nikikusikia umekaribisha mpotoshaji, wewe na yeye wote mnazishiriki kazi mbovu. Anasema ilivyo serious, anasema msimpe hata chakula wala shikamoo wala marahaba, msimpe salamu wala msimkaribishe nyumbani kwenu, kwa sababu yeye ampaye salamu anazishiriki kazi zake mbovu. Unaona wazee walivyokuwa serious. Wale wazee walikuwa serious kwenye haya, walikuwa serious mno. Sasa ukiona mpotoshaji usimsalimie hata kumsalimia. Haleluya.
Amina.
Kwani kilichomwangusha Hawa ni nini? Na Adamu sikusalimia. Nyoka alianza shikamo Hawa, marahaba. Umeamka salama? Tumeamka salama. Mnaendeleaje kwenye hii bustani? Tuna kama Bwana alivyotuweka, tunajisikia vizuri, tunakula vizuri na nini. Hivi kweli alisema msile matunda yote? Hapana, alisema tule yote isipokuwa huu hapa. Mazungumzo akaanzia hapo. Kwa ajili ya nini? Kumsalimia, kumpa salamu na kuanza kumsikiliza. Ili walivyo serious, anasema ukimuona usimsalimie, yani usimpe fursa ya kumsikiliza hata neno moja. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo lingine nadhani nitalifanya la mwisho ili muda wetu tuulinde, halafu yaliyosalia Jumatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine sasa, kwa sababu yamebaki kadhaa, ngoja nichague bila kuzingatia mtiririko. Ngoja tuseme hili linalofuata. Kuamini kwamba hatutawajibishwa kwa makosa tuliyosababishiwa na watu wengine. Kuamini kwamba ukikosea kwa kukoseshwa au kwa kusababishiwa kukosea, hiyo hutawajibishwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndipo kunakozaliwa watu kutokusalimiana. Anasema simsalimii kwa sababu na yeye hanisalimii. Yaani tunakosea kwa sababu yeye ndiye amekosea. Alafu nadhani ni halali. Haleluya. Simpi kwa sababu alininyima. Unadhani ni halali. Namsema vibaya kwa sababu na yeye alinisema vibaya. Halafu wewe unadhani ni halali kumsema vibaya kwa sababu yeye ndiye amesababisha na wewe uanze kusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo nao ni uongo mwingine tunaouamini. Ndio maana sasa hivi tuna kanisa, sinaposema kanisa si hili tu peke yake, nazungumza jamii ya waaminio wasiosuluhishika wakihitilafiana. Kutosuluhishika kunatokea kwa alianza yeye na mimi lazima nifanye hivi, alifanya yeye na mimi lazima nifanye. Tuna watu wasiotaka suluhu, wasiosuluhishika kwa sababu hiyo, kuhalalisha kosa kwa sababu halikuanzia kwako, lilianzia kwa mwingine, na kuona halina hatia, halina hukumu, na kuona ni sawa, Mungu hataona jambo baya katika hivyo. Huo ni uongo mwingine tunaouamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uongo mwingine tunaouamini kwamba maadamu sikuanza mimi, nitakachofanya nisilaumiwe, sio mimi niliyeanza. Huo ni uongo tunauamini, na watu wameishi hivyo. Watu wameishi na visasi visivyo na msingi wowote, kwa sababu wanajua wao walianzwa, wao walikosewa, wao waliharibiwa na mtu mwingine. Huo ni uongo. Nimeacha huduma kwa sababu fulani alinivunja moyo. Nimefanya hivi kwa sababu unajidanganya. Kwa sababu fulani hajakuita, kwani alikuita? Ndiye aliyekupa huduma. Utatoa hesabu kwake, ndiye atakayekupa thawabu. Sasa anahusianaje na wewe kuacha huduma? Sitoi sadaka kwa sababu hawajanitangaza kwamba nilitoa siku fulani. Ulimpa mtu? Ulimtolea mtu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Huu ni uongo ambao watu wanaweka kwenye imani zao, wanadhani ni salama. Mwanzo 3:11 mpaka 19 ndio hiyo nimeshaisema ya Adamu na Hawa. Walikuja vizuri, wanaamini maneno yao yanakubalika. Anaulizwa, we Adamu uko wapi? Niko huku nimejificha. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Umekula matunda? Nimekula. Nani amekufanya ule? Mkeo uliyenipa. Anaamini akisema mwanamke uliyenipa, Mungu atajisikia hatia. Kumbe mimi ndo nimesababisha, nisingempa mke. Au mke ndiye atahojiwa, wewe kwa nini umemdanganya mume wako? Haleluya. Nenda kule chini, Mungu anamwambia wewe sasa, kwa sababu umesikiliza mke wako, mnaona ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utalima, utakuwa unavuna miiba na mibigiri. Haleluya, itakuzalia miiba. Lakini anaanza anamwambia, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo. Haleluya. Anamwambia utakula kwa jasho, yaani utakachopata utakitabikia, ndio maana ya kula kwa jasho, utapata utakachotabikia. Hakuna neema wala baraka. Kupata kwa kutabika sio baraka. Tunakwenda pamoja mpaka tumebadili lugha za kazi zetu, tunaziita mihangaiko. Kama una kazi inaitwa mihangaiko, iache kwa jina la Yesu, inakutesa. Kwani Mungu alikupa kazi kutesa?
Bwana Yesu, kazi mpaka inaitwa mihangaiko. Inatesa mtu mpaka naona jina lake libadilike, iache kuitwa kazi, iitwe mihangaiko. Na maneno mengi akamwambia pale. Pomaliza akaja, we Hawa, kwa nini umemwambia hayo mume wako? Nyoka alinidanganya. Aha. Nyoka alikudanganya eh? Kwa hiyo ni salama? Hapana. Kuanzia leo na kuzidishia utungu wa kuzaa. Kwa utungu utazaa watoto wako, halafu tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Haleluya. Kwa ukiwa umeolewa halafu hutaki kutawalika, unavunja maelekezo. Umenielewa vizuri? Yaani msifikiri nachekesha, ndio yenyewe hiyo. Umeolewa halafu hutaki kutawalika, unavunja maelekezo. Tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemsikiliza nyoka. Mambo ya nyoka alinidanganya hayafanyi kazi hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mwisho, Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 mpaka 42. Mmesikia imenenwa jino kwa jino na jicho kwa, lakini mimi nakwambia hata ukimfyolea ndugu yako wewe inakupasa tu hukumu. Vile mnafanyaga, mimi sijuagi kufyonya. Kuna watu wanakafanya mpaka kanakuwa kama kanani fulani. Kanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyataja magumu magumu pale, kuna moja imekupasa jehanamu ya moto, nyingine imekupasa baraza, nyingine imekupasa hukumu. Hebu nisomee mchungaji hapa. Ilikuwa 38, 30 ngapi? 38.
Amen. Inasema, lakini mimi nawaambia usiape kabisa.
Ya, sio hiyo nilitaka. Ngoja niangalie. Kuna mtu anayo? Ni 5:21. Oh, thank you. Hebu isome hapa.
Kuanzia ule mstari wa 22, Mathayo sura ya 5 mstari wa 22 inasema, bali mimi nawaambia kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi
Imetosha, imetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Imenenwa jino kwa jino na jicho kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini mimi nawaambia ile tu amenikosea, umekasirika sana mpaka unakuwa na macho mekundu, mpaka unavunja glasi. Kuna mtu anakasirika mpaka anavunja vikombe kabatini. Haleluya! Imekupasa nini? Imempasa nini? Hukumu. Sio ya amenikasirisha, imekupasa hukumu. Haleluya! Na kumfyolea baraza, yani tunaitisha kikao kabisa kukuuliza kwa nini umemfyolea mwingine. Kikao kinaitwa, unahojiwa ueleze kwa nini umemfyolea mwenzako. Jina la Yesu libarikiwe. Kumwapisha, sikuamini, mimi najua unanidanganya tu. Jehanamu. Mungu awabariki sana. Kwamba kuna watu Mungu amesema nao walikwisha kujiaminisha, lakini walichokiamini ni uongo. Mimi nimeuita uongo unaoaminika, uongo ambao watu wanauamini. Kuanzia sasa, badilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Badilisha mtazamo kwa jina la Yesu.
Usijiaminishe kwa jambo ambalo haliendani na neno la Mungu. Biblia ikuongoze, Biblia ikupe amri na utii amri ya Biblia. Biblia iwe ndio mamlaka inayokuamria namna ya kuishi. Na Biblia si mzigo. Neno la Mungu na sheria zake si zito. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, lakini anasema jifunzeni kwangu. Fanya jambo jepesi, jifunze kwa Yesu, inakutosha. Biblia itakusaidia sana. Biblia si sheria ngumu zinazotesa. Biblia, Mungu ameweka ndani yake kitu kinaitwa neema. Kubali Mungu akuongoze ndani ya neema yake. Hayo niliyosema ni mambo watu wamejiweka kwenye sheria wenyewe, lakini neema haiko hivyo. Neema inatupa kuliishi neno la Mungu kwa raha na kwa furaha, wala haliwi mzigo. Linakuwa mzigo, hutaki kusamehe, ndio maana neno kusamehe linakuwa mzigo. Hutaki suluhu, ndio maana suluhu inakuwa mzigo. Lakini ungekuwa na neema, hayo yote yangekuwa mepesi sana. Mungu akupe kuishi kwa neema katika jina la Yesu. Tunaishi katika neema. Kubali kuishi ndani ya neema. Kubali kutembea ndani ya neema ya Mungu. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Nimejua kwamba umesema kweli kwamba katika siku za mwisho wengine watajitenga na imani, na mimi naomba unisaidie katika maneno uliyosema nami, pale ambapo nimejitenga na imani kwa kusikiliza udanganyifu, ninaamua kupona sasa katika jina la Yesu. Ninaamua kuamini kweli sasa katika jina la Yesu. Ninaamua kuishi katika kweli na katika neema yako, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Baba, ninaomba unisaidie, naomba neema yako inifunike. Najua ninaweza, najua ninaweza, najua ninaweza, natangaza ninaweza, naambia shetani kwamba ninaweza, naambia roho zidanganyazo kwamba ninaweza, katika jina la Yesu. Na kutokea sasa sitasikiliza tena roho zidanganyazo, hazitanidanganya tena, hazitaniaminisha uongo tena, katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Amen.